Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM ZARI.
Yep.
TEAM ZARI bwana, Mange Kimambi jana kuonana na Rais Samia imekuwa kosa.
Wivu amewapiga gepu.
Lazima tu atafute kasoro.
Amewapiga gepu. So unajua, yani ni mtu ambaye anamchukulia poa sana, alafu anakuja shangaa yupo na rais nini, alafu wewe Sasa bungeni na rais wewe wapi na bungeni wanaenda wote.
Lakini Zari aliingia bungeni.
Kwa sababu bungeni ni sehemu tu hata wewe mimi nakumbuka kama vile nishawahi kwenda, kama katika kumbukumbu zangu sisi nishawahi kwenda, lakini sijui ni lini.
Kwamba hata wewe unaweza ukaenda. Eh?
Bungeni kama nishawahi kukanyaga mle. Kwa bungeni mtu yote anaenda, lakini sasa kuonana na rais.
Na mkapiga picha pamoja.
Na alafu mkapiga picha na rais ya pamoja. Viongozi hapa kwenye kampeni, yeah, mheshimiwa. Kwenye kampeni fresh, sasa ashakuwa madarakani, alafu kuonana naye ni kazi sana ndugu yangu, kwa sababu pale anapokuwa kwenye kampeni anaomba kura, maana yake yule sio ni anagombea urais lakini hajawa confirmed kama ni rais. Hata ule ulinzi wake sio kama huu ambao anakuwa nao sasa hivi.
Kweli.
Kwa hiyo sasa baada ya kuwa rais, ana mamlaka, anashangaa Mange Kimambi ambaye huwa anamwongea Zari the Boss Lady hivi, anamchamba, anafanya nini, anaongea vitu vya leo kaenda kupiga picha na rais.
Leo yuko na rais.
Kwa hiyo anatafuta sababu nyingine, huyu katupiga gepu. Yaani sisi ambao tunamuonaga tunamtaga mjusi wa Marekani, leo yuko busy na mama kabisa. Wanatafuta sababu nyingine ya kuenda kumtukana Mange Kimambi. Lakini yeye huwa hatukani, anaenda kumtukana Boss Lady.
Sasa Mange Kimambi bwana aliweza kuposti picha kama tano hivi ambazo zinamuonesha akiwa na Rais Samia.
Okay.
Sasa kuna picha ambayo alidai hata yeye kwamba jamani, hiyo picha ya pili hiyo nimeonekana kama nalia.
Okay.
Anasema na nimeiposti makusudi kabisa kwa sababu na furaha sana. Anasema siwezi kusubiri mapicha ya photoshoot.
Nastaki kusubiri mapicha picha zile professional, alafu ndo watengeneze picha si ziwe nzuri, ndio ni post wakati nimeshapiga picha na mama, siwezi.
Kwa anasema hiyo picha ambayo kama analialia na nini watu tu wachukulie poa. TEAM ZARI ndo akaichukua ile picha wakaja wakaiposti.
Sema hii ndo picha ya kuizungumzia sisi. Haya.
Anasema that face, alafu kumbe wanafanana vishavu na mdogo wake. Huyu hapa akaja akasema kwamba president alikuwa bwana anaogopa sana kuwa karibu yake. Anasema inaonekana kabisa hata sura ya rais anamchukia sana Mange Kimambi. Anasema kwamba hata wale intelligent walikuwa tayari wameshamuonya Mange Kimambi asiwe karibu sana na rais wetu. Anasema Mange sura imekaa kama susu wa miaka 50 vile.
Kwamba kumbe anafanana hapo Zainasha anasema kwamba anafanana mdogo wake, manake Hamisa Mobetto. Sinaga naye akicheka,
Ndio hivi kwamba na tumashavu amefanana mdogo wake. Mimi kazania mdogo wake gani tena?
akicheka sema Hamisa mashavu kama vile sasa naye hapo inaonekana vile mashavu yamekaa vile kama Hamisa Mobetto anavyokaa.
Kama Hamisa Mobetto.
Kwa hiyo anasema kumbe anafanana mdogo wake. Kwamba walikuwa wameshamzuia.
Ulikuwa tu karibu na rais wetu.
Oh, wapi? Waliona wapi?
Eti wapi?
Wakati rais tunaona kabisa anamwambia kumbe wewe upo.
Eti anasema eti wanasema eti hivi. Eti hata sura ya rais ilikuwa inaonekana yani amkubali kabisa Mange Kimambi.
Ana furaha. Ana furaha. Kwa lazima unajua kule ni kwanza huko ni ugenini, huwezi kuwa comfortable kama unavyokuwa nchini kwako. Alafu wale watu wote waliokuja pale huwezi jua kama ni Watanzania wenzako. Unajua, ni lazima hapo kidogo hata wale usalama wale hao wanakuwa makini sana.
Kwa makini.
Kwa hata mwenyewe hata mheshimiwa president alikuwa anakaa hivi, sasa hapa ni unajua hapa nipo ugenini sawa nini nini, lakini sasa siwezi kamia wote waliokuja hapa ni wabongo wenzangu kweli na wana nia njema. Kwa hiyo kuamini amini kuwa comfortable na kurelax inakuwa hiyo haipo.
Yeah.
Wanasema trust nobody, yani usimwamini yeyote.
Sasa kwamba sasa leo nimejua kwamba kwa nini huu mzimu unamchukia Zari the Boss Lady.
Sasa ndo amejua nini? Yaani kuna nini ambacho kimfanya akajua?
Kwamba eti leo huyu hapa akaja akasema kwa sababu Zari ni beautiful kuliko yeye.
Ndio sababu. Hizo ni kwa nini Zari anachukiwa na Mange Kimambi.
Tunamuita eti mzimu.
Mzimu Mange Kimambi atakuja anyoshe. Endeleeni tu, endelea tu.
Huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba umeenda tu kumboa ya rais wetu. Anasema kwamba toka hapo mheshimiwa hakuhitaji kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anafanana sana na Monkey.
Jamani. Ye yuko proud na anasema kwamba Mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ananifahamu mpaka sasa, kumbe nawe upo. Mange anafurahia, lakini watu wanasema kwamba huyu ameenda kumboa tu rais, ameenda kumkera tu rais wetu.
Hata rais hakutaki.
Hata rais hakutaki, yani sura yake tu inajionyesha kabisa kwamba haina shida na wewe kabisa, yani ukae mbali kabisa, lakini ndio hivyo tu basi, kwa sababu nipo ugenini, acha maisha endelee.
Yasa kwamba da, rais wangu kanifurahisha sana. Yaani mama anavyoonekana hataki shobo na Mange Kimambi.
Sasa rais tena, rais ni mtu mkubwa, rais tena anaanza kushobokea raia, eh? Yaani raia wake tena anaanza kuwashobokea. Hapo hawezi, lazima uwe serious bana rais.
Huyu hapa saa kwamba yani mpaka mkono akanyimwa, anahangaika kweli, yani anataka kurudi home. Amerika kumemshinda, anatafuta nafasi ya kurudi home na rais wetu.
Kwa amempa mkono,
Hamna, hiyo ni kawaida kwa sababu alijaribu kumpatia hivi mkono alafu akazuiliwa na usalama.
hiyo ni kawaida, akazuiliwa.
Kwa hiyo hiyo ni kawaida kwa sababu unamshika mkono rais, labda kama umetumwa huko
Kwa sababu hiyo ni kawaida mtu. Yeah. Kwa sababu kama juzi tu kama Uncle Shamte na Mama Dangote waliweza kulia tu na kulalamika yule mdada kwenda kumshika Diamond. Wanasema kwamba utajuaje kama ulikuwa ni mkono? Kuna watu wanavaa mikono ya bandia.
Au anashika sumu.
Anashika, anasema kuna gloves ambazo mtu akivaa anaonekana vile ni ngozi, kumbe sio ngozi ile. Akikushika kumbe mkono unasumba, baadaye unakuja unaanza kuoza mkono, baadaye ndio
Kwamba kuna gloves ukivaa unaonekana ni mkono
Ni mkono tu kawaida kabisa, ni haina tofauti na ngozi nini. Yani mtu akiona mkono huu akikushika kumbe ameshika hata madawa, alafu unakuja kuna nini, anaenda kuvua gloves yake anatupa, alafu mwisho wa siku yule mtu anapata madhara. Kwa hiyo rais kwanza ni mtu ambaye anatakiwa walilalamika, alafu leo hii rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu mje mseme kwamba eti ampe mkono vivyo tu kila mtu.
kama Diamond tu alilalamika rais. Japokuwa kutoa mkono wanasalimiana watu na nini na nini, lakini si kwa kila mtu. Sasa
Alafu kwanza sasa hivi kwa kipindi hiki toka imeingia COVID, mambo ya kusalimiana kwa mikono tulizuiliwa kabisa.
ishaisha.
Ishazuiliwa kabisa sasa hivi yani. So ndio maana wanapiana viwiko.
Mange Kimambi anakwama wapi? Ajui kwamba kuna COVID ya sivyo?
Wanasema tu alikuwa na, yani ile alikuwa ameshasahau, angempa ile mkono wa hivi kiwiko, ndio anakuwa na hizo salamu ndio zinatumika sana sasa hivi duniani.
Furaha. Huyu hapa anasema kwamba nakumbuka mama na mwana, hadithi za kibibi jitu. Hadithi ya kibibi jitu. Kibibi jitu ulishaisoma hii hadithi yake?
Hapana, wale waliosoma elimu ya 81 humo 79.
Huyu hapa anasema kwamba namuona kishingo chake kilivyo. Kwa sababu kwamba huyo ni nyani kabisa. Kwa sababu kwamba ona mama alivyoshangaa maskini. Kwa sababu kwamba huyu anasema kwamba da, hata mimi nimeona mashavu yake yanafanana kweli na Hamisa. Huyu anasema kwamba anasema mjusi kama mjusi.
Haya.
Haya bwana.